Okay, jina langu naitwa Dr. Agnes Kijazi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Leo ni siku maalum sana kwetu kwa sababu tumekuwa wenyeji wa mkutano mkubwa ambao ni shirika la EUMETSAT, kwa maana ya kwamba ni shirika la satellite za hali ya hewa la Ulaya, Europe. Wameamua kufanya huu mkutano hapa Tanzania, lakini ni mikutano ambayo huwa wanaifanya kila baada ya miaka miwili. Ila mkutano huu ulikuwa ufanyike 2020, lakini haikuwezekana kwa sababu ya hali iliyokuwepo ya COVID. Ndio maana tumechelewa kidogo ukafanyika wakati huu wa 2022. Ina maana ni mkutano wa watumiaji wa taarifa kutoka kwenye satellite za hali ya hewa kwa upande wa bara la Afrika. Kwa hiyo mkutano huu umekusanya karibu nchi 50 za Afrika wako hapa, lakini kwa sababu pia mtumiaji mkubwa wa taarifa hizi kutoka kwenye satellite za hali ya hewa ni mamlaka za hali ya hewa. Kwa hiyo wakurugenzi wa mamlaka za hali ya hewa kutoka nchi za Afrika karibu wengi wako hapa kwa ajili ya kushiriki katika mkutano huu, lakini kuna waalikwa wengi ambao wapo, na lengo hasa la mkutano huu ni kuangalia faida ya hizi taarifa za kutoka kwenye satellite za hali ya hewa za shirika la Ulaya hili la EUMETSAT katika nchi zetu za Afrika, lakini kuangalia pia kwamba kuna changamoto gani katika taarifa hizo ili kwamba waweze kuboresha. Pia sasa hivi hili shirika la EUMETSAT linajiandaa kwa ajili ya kurusha satellite nyingine ambayo imeboreshwa zaidi, wanaita METEOSAT third generation. Ina maana tunatumia sasa hivi ni second generation. Kwa hiyo wanarusha third generation ambayo itatuletea taarifa ambazo zimeboreshwa zaidi. Na katika taarifa hizo kilichoboreshwa zaidi ni taarifa ambazo zinatumika kwa haraka, yani early warning. Unapata taarifa ambazo zina resolution kubwa, yani unaweza ukaona eneo dogo kwa muda mfupi. Sasa satellite za hali ya hewa ni za muhimu kwa sababu unakuta kwamba katika nchi zetu hasa nchi za Afrika vituo vya hali ya hewa havitoshi. Kuna maeneo mengi ambayo unakuta kwamba hatuna vituo vya hali ya hewa, lakini satellite inaona kutoka angani, inaangalia maeneo yote ya nchi. Kwa hiyo inasaidia kwa sehemu kubwa sana hizi taarifa za kutoka kwenye hizi satellite za hali ya hewa kwa ajili ya kutoa utabiri. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru EUMETSAT kwa ajili ya huduma hii wanaoitoa katika nchi zetu za Afrika na zaidi sana katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu sisi ni watumiaji wakubwa wa data hizi kutoka kwenye satellite za EUMETSAT. Changamoto. Kwa ujumla changamoto kubwa ambayo imekuwepo ni kwa sababu satellite inaangalia eneo kubwa. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo likaonekana kwamba mawingu yake labda ni kidogo sana, sio mazito sana, lakini kumbe katika hali halisi unakuta hilo eneo lina mawingu ambayo ni mazito, yanaweza kuleta athari. Na kwa ajili ya changamoto hiyo ndio maana shirika hili sasa linakwenda kurusha hii third generation ambayo wanasema kwamba watairusha Disemba. Hii itakuwa na uwezo mkubwa sasa wa kuweza kuona maeneo madogo, imeboreshwa zaidi. Kwa hiyo nafikiri changamoto hii inafanyiwa kazi. Lakini changamoto nyingine pia ambayo ipo, unaweza ukawa na picha za satellite, lakini kama huwezi kusoma ukatafsiri kwamba hicho unachokiona kwenye hizo data maana yake ni nini katika utabiri wa hali ya hewa, hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo changamoto hii pia ni kwamba wataalamu wa hali ya hewa wanahitaji kupatiwa elimu ili waweze kuwa tafsiri vizuri hizi taarifa ambazo tunazipata kwenye hizi satellite. Changamoto hiyo pia inafanyiwa kazi. Kila nchi ya Afrika yenyewe inaangalia namna ambavyo itaweza kuwatrain watu wake ili kwamba waweze kutafsiri vizuri. Kwa upande wetu Tanzania, napenda kuishukuru serikali kwa sababu wataalamu wa hali ya hewa wameendelea kupatiwa mafunzo na wanaweza wakatafsiri vizuri hizi picha za satellite, na ndio maana tunaona kwamba utabiri pia unaendelea kuboreshwa hapa nchini.